Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Bulughul Maram min Adillatil Ahkam kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam iliyoandikwa na Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tupo katika babu salati aljamaati wal imama, mlango wa sala ya jamaa na uimam. Hadithi ya ngapi? Ya tatu au ya nne? Mashekh, hadithi ya tatu au ya nne katika mlango wetu? Naam, ya tatu. Tayib. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwake Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili na babake. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sami'a an-nidaa falam yati, yeyote atakayesikia adhana na hakuja kuitikia adhana msikitini. Man sami'a an-nidaa, yeyote atakayesikia wito. Nidaa manake ni wito, lakini maksudio ya hapa ni adhana. Falam yati, ikawa hakuja, hakuitikia wito ule wa kuja kusali jamaa msikitini, fala salata lahu illa min udhrin, basi hakuna sala kwa mtu huyo isipokuwa kwa udhuru maalum. Fala salata lahu, basi hakuna sala kwa mtu huyo, hata akisali basi itakuwa sala yake haijakamilika, illa min udhrin, isipokuwa kutapokuwa na udhuru maalum, yani ikawa hakuja kwa udhuru maalum ambao utatajwa. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah wa Daraqutni wa Ibn Hibban wal Hakim. Wanazuoni hawa wameipokea hadithi hii. Wa isnaduhu ala sharti Muslim, na isnadi yake au mapokezi yake ipo katika sharti ya Imam Muslim. Lakin rajjaha ba'dhum waqfahu, lakini baadhi ya wanawazuoni wametilia nguvu kusita kwake hadithi hii, yani kwamba ni maneno ya sahaba Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja. Sawa Hadithi hii kama tulivyoona kwamba wengi katika wanawazuoni wamekwenda kwamba ni hadith mauquf, na baadhi yao wakisema kwamba ni marfu wanasema ni dhaif, ni hadithi dhaif, lakini wakasema imepokewa na Ibn Majah na Ibn Hibbana na Daraqutni na Al-Hakim katika njia nyingine ambayo ni marfu, ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu moja kwa moja ya kwamba man sami'a an-nidaa falam yujib fala salata lahu illa min udhrin, kwamba yeyote atakayesikia adhana ikawa hakujibu, hakuitikia adhana ile, basi hakuna sala kwa mtu huyo isipokuwa kuwe na udhuru maalum. Lakin qala al-Hakim, lakini amesema Imamu al-Hakim, waqfuhu au waqafahu Ghundar wa aktharu ashabi Shu'ba, kwamba wameifanya hadithi hii mauquf huyu bwana Ghundar na wengi katika watu wa Shu'ba. Lakini lahu shawahid, lakini hadithi hii ina hadithi zinazoitilia nguvu, ikiwemo hadithi ya Abi Musa ambayo amepokea Imam Hakim na Baihaqi, na akasema al-mawquf asah, Kwamba hadithi hii tukisema kwamba ni maneno ya sahaba ndiyo sahihi zaidi. Na al-udhru, neno udhuru, bidhammi dhali, kwa dhamma ya dhal, udhr, sawa eh? Bidhammi dhali lilittibai wa tuskan, bidhammi ya dhal, kwa maana unaweza ukasema udhur au unaweza ukasema udhr, dhal ukaitia dhamma au unaweza ukaitia sukun. Wa jam'uhu, na wingi wake a'dhar, nyudhuru. Wal udhru, na udhru, alhujjatu allati yu'tadharu biha, ni ile hoja ambayo mtu anaombea udhuru, hoja ile, sawa eh? Hoja ambayo anaijengea kwa nini umechelewa? Kwa sababu nilikuwa na majukumu kadhaa wa kadhaa, sawa. Kwa hiyo ule ni udhuru au ni hoja ile aloijenga ili asiingie katika lawama. Ma yukhadhu min alhadithi, mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii ni kwamba alhadithu hujjatun qawiyya, hadithi hii ni hoja yenye nguvu. Liman yaqulu, kwa asemaye, inna salata aljamaati fardhu ain, hakika sala ya jamaa ni fardhi ain. Na nani wanaosema hivyo katika wanazuoni wanaosema kwamba salatu aljamaa ni fardhu ain? Ni madhehebu gani? Naam, Imam madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, madhhabu alhanabila, wamekwenda hivyo kwamba sala ya jamaa kwa wanaume ni fardhi aini. Ama jumhuri ulama, Hanafia, Malikia na Shafiia, wamekwenda kwamba ni sunna, sawa na si wajibu, ni sunna na si wajibu. Kwa hiyo hadithi hii wameitumia wanawazuoni wa Kihambali kujengea hoja kwamba swala ya jamaa ni fardhi ain, kwa sababu hapa wamesema hakuna sala kwa mtu huyo isipokuwa kwa udhu, kwa maana atakuwa hata akiswali swala yake itakuwa haikusihi. Wa annahu yajibu adauha bilmasjid, na kwamba inapaswa iswaliwe msikitini. Kauluhu, aliposema man sami'a nidaa, yoyote atakayesikia adhana. Mafhumu alhadith, ufahamu wa hadithi, anna alladhi la yasma'u nidaa, kwamba yule ambaye hakusikia wito, libu'dihi an makani nidaa, kwa sababu ya umbali wake wa hiyo sehemu ya wito, hakusikia kwa sababu ya umbali, fa innahu la yajibu alayhi alhudhur, huyo hatowajibika kwake yeye kuhudhuria jamaa. Sawa eh? Kwa mfano mtu anakaa vijijini ndani huko na msikiti uko mbali sana na yeye, sawa. Kwa hiyo huyo si lazima kuitikia ile adhana ambayo hata kuisikia haisikii. Labda kama atakuwa na sehemu mwenyewe kaitenga kwa ajili ya kusali, basi atasali. Kwa hiyo ikiwa yuko mwituni huko, pengine ndo analima na yeye ndo kambi yake huko huko, sawa, mtu kama huyo jamaa itakuwa si lazima, kwa sababu hata adhana haisikii tayari eh? Lakini kama wapo watu wawili watatu, itabidi waweke sehemu wawe wana swali wenyewe, musalla unaitwa. Fa amma man kana bimakanin bihaithu yasma'uhu, ama yule ambaye atakuwepo sehemu ambayo anasikia adhana, fa innahu yajibu alayhi alhudhur, basi huyo atawajibika kwake yeye kuhudhuria sala ya jamaa. Amma sama'u nidai min makanin ba'idin, ama kusikia adhana kwa mbali, yashuqu lusulu ilayhi, ambapo ni vigumu kufika ile sehemu, biwasitati mukabbiri saut, kupitia spika. Baadhi ya misikiti spika zake zinafika mbali sana. Anasema fahadha sama'un la yataallaqu bihi hukmun, usikivu huo hauambatani na hukumu ile ya uwajibu wa kuhudhuria. Sawa eh? Fa inna al-ibrata bil maani al-murada fi hadhihi al-faqra wa fi allati qablaha wa muradu ash-shari'i ma'rufun min al-amri, kwani hakika mazingatio ya maana ambazo zinakusudiwa katika kipengele hichi na ambacho kipo kabla yake na makusudio ya sheria yanajulikana.
Kwamba ni ile kusikia kikawaida au kusikia kwa eneo ambalo linawezekana kuhudhuria. Tayari Yani ikiwa ni sehemu ya karibu ambapo kuna uwezekano wa kufika na hukufika pale, ndio unaingia katika makosa. Tayari. Ama umesikia kupitia spika na usafiri unao, basi pia utapaswa uhudhurie jamaa, kwa sababu hizo spika ni teknolojia na chombo cha usafiri pia ni teknolojia. Kwa hiyo teknolojia kwa teknolojia inakwenda sambamba. Ama kauluhu, ama aliposema fala salata lahu, hakuna sala kwa mtu huyu, nini maksudio yake? Yani hata akiswali haitosihi, au akiswali itasihi lakini malipo yatakuwa yamepungua. Ndo anatuambia hapa, fa inna nafya fil asli, hili kanusho katika asli, yakunu nafyan li dhati shay, inakuwa ni kukanusha kile kitu moja kwa moja, yani nafyul kamal, mkanusho wa ukamilifu, kwamba haikukamilika. Au wengine wanasema nafyu siha, unakanusha ule usahihi wa lile jambo kwamba halikusihi. Sawa eh? Fa in lam yumkin nafyu dhati kana nafyan lihaqiqatin au lihaqiqatihi shar'iyya, ikiwa si mkanusho wa lile jambo moja kwa moja, basi inakuwa ni mkanusho wa uhakika wa lile jambo kisharia. Wa hadha maanahu nafyu siha, na hii maana yake ni kukanusha kusihi kwa ile swala. Sawa eh? Fa in lam yumkin fahuwa nafyun likamali shay'i, kama haikuwa hivyo basi hii ni kanusho la kukamilika kile kitu. Kiufupi hii nafyu ina njia mbili, kuna nafyul kamal, kuna kukanusha kukamilika kwa kile kitu, lakini kuna nafyu as-siha, kuna kukanusha kusihi kwa kile kitu. Sawa eh? Kwa hiyo baadhi ya wanawazuoni wamekwenda kwamba ni nafyu as-siha, kwamba haisihi swala yake, ndio hao Mahambali. Sawa eh? Kwamba hata akiswali huyo haitosihi. Lakini jumhuri ulama wamekwenda kwamba katika nafyu al-kamal, mkanusho wa kukamilika, yani swala yake atasali ni sahihi, lakini itakuwa haijakamilika hasa ipasavyo, malipo yake yatakuwa yamepungua pakubwa. Tayari hapo eh? Huo ndio mukhtasar wa haya. Amesema mwanazuoni At-Tibi, ittafaqu ala annahu la rukhsata fi tarki al-jama'ati li ahadin illa min udhrin, wamekubaliana wanazuoni kwamba hakuna ruhusa katika kuacha jamaa, sala ya jamaa kwa yeyote yule, illa min udhrin, isipokuwa kwa udhuru maalum. Lihadithi Ibn Abbas, kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wa hadithi al-Ama, na hadithi ya yule kipofu bwana nani yule kipofu yule alokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti mashaikh, anaitwa nani yule? Tulisoma wiki iliyopita. Alikuja akamwomba ruhusa kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, mimi sina wa kuniongoza kuja msikitini.
Mwadhini wake Bwana Maktum.
Jina lake Naam, Abdullah bin Ummi Maktum. Asante. Sawa eh? Alikuja akaomba ruhusa lakini hakuruhusiwa, kaambiwa uje hivyo hivyo. Kwa hiyo hadithi hizi mbili zinaonesha umuhimu mkubwa wa kuhudhuria sala ya jamaa, ikiwa yeye kipofu na hana wa kumshika mkono kuja naye msikitini na anakaa mbali, lakini kaambiwa aje msikitini. Sasa sikwambii tena mtu anayeona bila shaka yeye atapaswa zaidi kuhudhuria msikitini. Na akasema mwanazuoni Ata, laisa li ahadin rukhsa an yadaa aljamaa idha sami'a nida, hakuna kwa yeyote rukhsa ya kuacha jamaa ataposikia adhana, la fil hadari wala fi safari, si katika akiwa mjini wala akiwa safarini. Si katika mji wake wala akiwa safari. Yani hata hiyo safari basi nyie wasafiri mkusanyike mswali jamaa, sawa. Na kwa sababu hata katika vita kama tulivyoona imekuja amri kwamba tusali jamaa, tayari hapo.
Tayib. Amesema Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima, yule ambaye atakayefurahishwa au atakayependezeshwa kukutana na Allah kesho hali ya kuwa ni Muislamu kamili, falyusalli hadhihi salawati alkhams, basi na azisali sala hizi tano, haithu yunada bihinna, pale zinapoadhiniwa pale basi azisali. Fa inna Allaha shar'a linabiyihi sunana alhuda, kwani hakika Allah ameweka sheria kwa mtume wake za mienendo ya uongofu. Ameweka sheria ambayo ni ya mienendo ya uongofu. Wa adau hadhihi salawati alkhams, na kuzitekeleza sala hizi tano, fil masajidi, misikitini, min sunanil huda, ni katika mienendo ya uongofu. Wa innakum law sallaitum, na nyinyi lau kama mtasali, fi buyutikum, katika majumba yenu, lataraktum sunnata nabiyikum, basi mutaacha mwenendo wa mtume wenu. Mkiacha kusali hizi sala tano misikitini, mtakuwa mmeacha mwenendo wa mtume wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, na kama mtaacha mwenendo wa mtume wenu basi mtafani, mtapotea. Walaqad raaituna, anasema na kwa hakika nimeona sisi hali yetu, nimeona sisi katika ile hali yetu tuliyokuwa wakati ule, wama yatakhallafu anha, na wala haachi kuhudhuria sala hii, hakai nyuma nyuma yoyote kuacha kuhudhuria sala ya jamaa, illa munafiqun ma'lumun nifaq, isipokuwa ni katika wale wanafik ambao wanajulikana unafiki wao. Munafiqun ma'lumu an-nifaq, mnafiq na anajulikana unafiki wake. Walaqad kana ar-rajul, na kwa hakika alikuwa mtu yu'ta bihi, akiletwa katika sala ya jamaa, yuhada baina ar-rajulaini, hukokotwa au tuseme si lugha gani itakuwa ni nzuri Kiswahili, anawekwa begani, huku mtu anamshika bega na huku anamshika bega. Huletwa au husimama baina ya watu wawili hatta yuqama fi saf, ili asimamishwe katika safu, kutokana na kujua umuhimu wa swala ya jamaa. Kwa hiyo mtu alikuwa akibebwa na watu wawili, tunasema vipi Kiswahili? Anasaidiwa akikokotwa, akisaidiwa, lugha yoyote ile, lakini almuhimu kwamba yeye yuko katikati, huku kaeka mkono na huku kaeka mkono, watu wanamleta msikitini. Hao walikuwa wanajua umuhimu wa swala ya jamaa. Haikuwa ni lazima kwa sababu ni udhuru kuumwa, lakini mtu anaona ndo nikose fadhila, hainipi bana, we twendeni, sawa Tayib. Lakini hiyo isitufanye kwamba sisi hata tukiumwa hatujiwezi tena tulazimishe tuletwe misikitini. Hapana, tutumie ruhusa hii. Inasemwa ili kutuonesha umuhimu wa kuhudhuria sala za jamaa tunapokuwa ni wazima na hatuna udhuru wowote. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa ni Imam Muslim. Tayib. Qala jumhur ulama, amesema wanazuoni wengi, salatul fardhi idha ata biha almusalli ala wajhiha alkamil, sala ya fardhi atakapoileta anayesali kwa mfumo wake, kwa namna ya ukamilifu, tarattaba alayhi shay'an, kuna vitu viwili vitapangilika au vitafuatia. Sawa Suqutu alfardhi anhu, kwamba atakuwa ile fardhi ameshaiondosha kwenye jukumu lake, imeshadondoka ile swala ya fardhi katika jukumu lake. Wa husulu thawabi, na itakuwa amepata thawabu akiwa ameisali sala ya fardhi kwa ukamilifu wake.
Fa in addaha ala ghairi wajhi alkamil, ikiwa ataisali lakini si katika mfumo wake wa ukamilifu, yani kama kasali nyumbani hakusali jamaa na hana udhuru wowote, hasala suqutu alfardhi anhu duna husuli thawab, itakuwa ile fardhi imeshamuondokea, lakini yale malipo hasa yanayostahiki kuyapata inakuwa hatuyapata au atayapata kwa upungufu tayari. Tayib, hiyo ndiyo hadithi ambayo inayotueleza kwamba yeyote atakayesikia adhana ikawa hakuitikia basi hana sala isipokuwa kuwe na udhuru maalum. Na udhuru kama ilivyokuja kwamba ni maradhun au safar, ni maradhi au safari, kama tulivyoona katika hadithi iliyopita kwamba ima mtu awe anaumwa ndo hawezi kuja msikitini, au yuko safarini kwamba yeye jamaa haitokuwa ni lazima kwake, au mtu amelala au kupitikiwa na usingizi. Kwa hiyo kwake yeye mtu huyu itakuwa ndiyo udhuru ambazo zitazomfanya asihudhurie sala ya jamaa. Hadithi inayofuata, wa an Yazid ibn al-Aswad radhiyallahu anhu, kutoka kwake bwana Yazid ibn al-Aswad radhi za Allah ziwe juu yake, annahu salla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salata subhi, ya kwamba yeye alisali na mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake sala ya asubuhi au sala ya alfajiri. Falamma salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sasa pindi aliposali mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha huwa birajulaini lam yusalliya, tahamaki anawakutia watu wawili hawajasali, anawakutia wamekaa pembeni, ashatoa salam kama kawaida yake Mtume sallam anageuka, sawa, alikuwa haendelei kuelekea kibla, anageuka ili kuondosha ile sura ya kwamba labda anafanya kibri au nini, anawaelekea wale maamum tayari. Kwa hiyo alipogeuka anaona mbona hawa sioni dalili ya kwamba wamesali na sisi tayari. Fadaa bihima, akaagizia waitwe. Wakaitwa wakaja. Fajia bihima, wakaletwa. Tarudu faraisuhuma, kwamba zinatetemeka yale mabega yao hivi. Farais yani allahma baina aljanbi walkatif, yani hapa panatetemeka, yani kiufupi wanatetemeka, wameletwa wanatetemeka, wanaona si tumefanya nini mpaka kuna kosa namna kama hili tunaitwa hivi. Faqala lahuma, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, ni kitu gani kilichokuzuieni nyinyi msiswali pamoja nasi? Ma mana'akuma, ni kitu gani kilichokuzuieni nyinyi an tusallia ma'ana, kwamba msiswali pamoja nasi? Qala, wakasema qad sallaina fi rihalina, kwa hakika sisi tumesali katika viunga vyetu huko, katika majumba yetu tayari tumeshasali huko tayari hapo. Qala fala tafala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi msije mkafanya hivyo. Kwenye vitabu vyenu imekuja vipi? Qala, baada ya qala imekuja nini? Qala tafala. Katika vitabu vingine imekuja hivyo kwamba fanyeni, sawa. Katika vitabu vingine imekuja fala tafala, msifanye, sawa. Yani idha sallaituma fi rihalikuma, mtakaposali huko katika viunga vyenu. Thumma adraktuma al-imama walam yusalli, kisha mkamkutia imamu na bado hajasali yeye. Fasallia ma'ahu, basi salini pamoja naye. Fasallia ma'ahu, basi salini pamoja naye. Fa innaha lakuma nafila, Kwani hakika hiyo kwenu nyinyi itakuwa ni nini? Ni sunna. Fa innaha lakuma nafila, kwani hakika sala hiyo kwenu nyinyi itakuwa ni sunna. Rawahu Ahmad, hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad, wal lafdhu lahu, na hilo ni tamko lake. Wathalatha, na imepokewa pia na maimamu watatu, wasahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban, na akaisahihisha Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban. Waliposema tumeswali fi rihalina, ni maskanul insan, ni yale makaazi ya mtu, wama yatba'uhu min athath, na vile vyombo ambavyo alivyonavyo vyote vinaitwa rihal. Na imekuja katika hadithi, idha btallat an-ni'al fas-salatu fi rihal, yani viatu vitaporoa, basi swala ni katika majumba tena, yani mvua inapokuwa kubwa basi swalini majumbani. Tayari. Tayib. Tunachojifunza hapo ni kwamba yadullu ala istihbabi i'adati aljamaa liman salla, kwamba hadithi hii inajulisha kwamba inasuniwa kurejea sala ya jamaa kwa yule ambaye tayari amesha swali. Sawa? Yule mtu ambaye amesha swali basi inafaa kusali tena ile ile swala ya fardhi. Thumma jaa almasjid, kisha mtu yule akaja msikitini, fawajada an-nas yusallun, akawakutia watu wanasali, au qimati sala, au sala ikakimiwa, wa huwa fil masjid, hali yakuwa yuko msikitini, basi anaweza akasali tena, bali ni uzuri hasa kusali tena. Pengine huko umeswali mapema, umekuja watu wanasali, jiunge tayari. Tayib. Lakini pia hadithi hii yadullu ala sihhati salati fil bait walau min duni udhr, inajulisha kwamba inasihi mtu kusali nyumbani hata kama hana udhur. Kwa hiyo hii ni hoja kwa jumhuri ulama wanaosema kwamba swala ya jamaa ni sunna, sio fardhi. Walakinahu yathamu, lakini anaweza akapata dhambi au akaingia katika makosa, bitarki aljamaati fil masjid, kwa kuacha swala ya jamaa msikitini, biduni udhrin, bila ya udhuru wowote. Vile vile hadithi yadullu ala anna salata alfaridha hiya alaula, inajulisha kwamba swala ya fardhi ndiyo bora zaidi, sawaan kanat fi jamaa, sawa sawa ikiwa katika swala ya jamaa, au sallaha wahdahu, au akawa ameisali peke yake. Sawa? Kwa hiyo sala ya fardhi ndiyo bora zaidi, lakini ikiwa hata kaisali peke yake, lakini ile ambayo atakayoisali jamaa itakuwa ni sunna tena, na fardhi siku zote ni ile ya mwanzo. Huwezi ukaibatilisha ile ya mwanzo ukasema ile itakuwa ni sunna, hii ya pili ndio itakuwa ni fardhi. Hapana, ile ya mwanzo ndio itakuwa ni fardhi. Labda iwetokea hapo unaposwali unanuia kwamba hii ni sunna tayari, lakini ukisha inuia kwamba ile ni fardhi mwanzo mpaka mwisho, basi ile itabaki kuwa ni fardhi, inayofuatia itakuwa ni sunna. Tayari. Fi wujubu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, katika hadithi hii tunajifunza ulazima wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sio ukamuona tu mtu hajafanya jambo la wajibu ukamwacha, hapana. Lakini katika njia iliyokuwa ni nzuri, tumeona hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakaripia moja kwa moja. Kwa nini nyie hamjaswali? Kitu gani kilichokuzuieni kwamba hamjaswali pamoja nasi? Unaona uslub, njia nzuri hiyo, lugha nzuri itumike katika nini? Umuulize kwanza mtu. Unaweza ukamhukumu baadaye kumbe wewe ukawa ndiyo mkosa. Mfano kama hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mbona nyinyi hamjasali, mna makosa sana nyinyi. Sasa pale wangesema kwamba tumesali ya Rasulullah. Sasa Mtume sallam angejisikia vipi? Lakini Mtume sallam ndo ametufundisha sisi Kwamba unapomwa hata kama unaona dhahiri yake kafanya kosa, basi muulize kwanza, mbona umefanya hivi? Nimefanya kadha kadha. Basi tayari. Tayib. Katika hadithi tunaona husnu khuluqi nabii sallam, uzuri wa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa husnu ta'limihi, na uzuri wa kufundisha kwake. Fa innahu sa'ala fi badi al-amri, kwa sababu ameuliza mwanzo, an sababi adami dukhulihima lis-salah, sababu ya kwamba kwa nini hawajaingia katika swala. Alipoona kwamba hawana udhuru, arshadahuma, aliwaelekeza ila ma yanbaghi lahuma fi'luhu, kwa yale mambo ambayo yanayopaswa kuyafanya. Yote hayo bilutfin wa tawjihin hasan, kwa upole na maelekezo mazuri. Tayari hapo. Vile vile tunaona hudhuru aljamaa, kuhudhuria jamaa, wa adamu dukhuli maa alimami fiha mimma yusiu dhann, ile kuhudhuria jamaa na ikawa hujaingia pamoja na ile jamaa ni katika mambo ambayo yanayopelekea kudhaniwa vibaya. Huyu msikiti watu wanaswali, yeye kakaa pembeni, au kuna kitu anatega huyu, watu watadhania vibaya. Bi anna almutakhallifa yakrahu alimam, au labda pengine yule aliyekaa anamchukia imamu, sawa, hataki, au kwamba yeye hasali, au zana nyinginezo, pengine labda huyu anategea watu wa rukuu au wasujudu wafanye jambo, yani ili mradi kuna mambo mengi tu yanaweza yakadhaniwa. Kwa hiyo ni vyema bora mtu kama ushasali usikae sehemu ambazo unaweza kudhaniwa vibaya. Tafuta sehemu mbali bora. Kama hutaki kusali pale, bora tafuta sehemu mbali ili usidhaniwe vibaya. Inna al-ibada idha intahat la yajuzu ilghauha. Tunajifunza vile vile kwamba ibada inapomaliza haifai kuibatilisha. Wa inma qad waqa'at mawqi'aha, lakini inakuwa imeshatokea katika sehemu yake. Na lao ingelisihi kuibatilisha, basi angeliwaamrisha watu hawa wawili waswali tena, waibatilishe ile swala walioiswali katika nyumba zao na waiswali tena msikitini, lakini hakuibatilisha. Ile ilikuwa ni sahihi, lakini wangelifanya hivi, wangeswali pamoja na watu, ingelikuwa ni bora zaidi. Tayari. Kwa hiyo hadithi hii inatilia msisitizo madhhabu alikwenda nayo jumhuri ulama ya kwamba sala ya jamaa ni sunna na wala sio fardhi. Lakini pamoja na hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa watu kuhudhuria sala za jamaa ili kupata malipo yale makubwa zaidi ya daraja 27 au daraja 25 kama ilivyokuja katika hadithi. Hadha wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Wa sallallahu wasallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Muda wake kumalizika ni kumalizika kwa ile sala yenyewe. Tayari, yani sala ya jamaa inaendelea mpaka umalizike muda wa ile sala yenyewe. Kwa hiyo kama umekosa ile jamaa ya kwanza, mnaweza kuunda jamaa ya pili, ya tatu, sawa eh? Lakini sasa kama si wasafiri, basi inatakiwa kila sala iswaliwe kwa wakati wake. Lakini kama ni wasafiri, mnaweza mkachanganya zile swala mbili kwa wakati mmoja, hasa kunapokuwa kuna mashaka ya kuswali kila swala kwa wakati wake. Tumeelewana eh? Labda iwe kwamba ndo hakuna budi kuzichanganya zile swala kama alivyofanya Mtume sallam siku ya vita vile vya Ahzab, akaswali tokea dhuhuri ila asiri, magharibi, kwamba wakasema wametushughulisha hawa watu na vita. Hiyo ni dharura kubwa, sawa eh? Lakini kwa dharura za kawaida na safari, basi ni vyema kuswali kila swala kwa wakati wake. Tayari, wallahu a'lam. Naam. Sasa hadithi iko wazi inasema kwamba yeyote atakayesikia adhana Ikawa hakuitikia adhana ile, basi hana swala isipokuwa kuwe na udhuru maalum. Sawa eh? Na wanazuoni ndo wakachambua kwenye sherhi kama tulivyoona kwamba kusikia kwenyewe ni ule usikiaji wa kawaida. Sawa eh? Ameadhini kikawaida, umesikia, ndo unawajibika. Lakini wanazuoni baadhi wakasema kwamba teknoloji hii inakuwa na lengo la adhana ni kusikilikana mbali zaidi. Kwa hiyo kama kuna hizi bomba spika, kwa hiyo zitumike ili adhana ifikike mbali zaidi, na kule inakofika mbali zaidi kwa ile spika, maana yake kuna uwezekano wa yule kuhudhuria hapa kwa sababu ya teknolojia ya usafiri tayari, au iwe kuna msikiti wa karibu ambao anahudhuria. Sawa eh? Kwa hiyo ndio wanazuoni wakasema mtu atawajibikiwa kuitikia ile adhana ya karibu zaidi na yeye. Sawa eh? Ile ya karibu zaidi na yeye ndio atapaswa kuhudhuria. Na alhamdulillah siku hizi misikiti iko karibu karibu. Kwa hiyo hata kama utakuwa mbali, umesikia ya mbali, lakini ile ya karibu utaihudhuria. Sawa eh? Hadha wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wa tafsir warzuqna ittiba'ah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya alim halim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam.